Progress that has been made.
Familia ya mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei anayedaiwa kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na mpenzi wake mnamo Jumapili sasa inadai haki, huku mtoto wao akiwa katika hali mahututi katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Familia ya Cheptegei inayotokea sehemu ya Chemini kule nchini Uganda imesema kuwa msichana wao anayeishi na kufanya mazoezi sehemu za Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, alivamiwa na mpenzi wake na kuchomwa moto, kisa ambacho kitabadilisha kabisa maisha ya Rebecca Cheptegei. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Haki itendeke kwa dada yangu jamani.
Usiai mkali wa mwana katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret. Hapa mwanariadha Rebecca Cheptegei anapata matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi. Dadaye Cheptegei, Evelyn Chelangat, anasema dadaye alishiriki kwenye Olimpiki za mwezi uliopita kule Paris, Ufaransa, na alifika nchini ili kutatua mzozo.
Sheria imekatishwa.
Kesi ndio ilifanya ndio akakuja huku Kenya. Sasa venye alikuwa anaendelea na kumalizia, alifaa yani jana amalizie hii kesi ndio arudi Uganda.
Familia imefichua kuwa mahusiano ya Cheptegei na Ndiema yalikuwa na mizozo, hasa umiliki wa kipande cha ardhi, shamba la Cheptegei ambalo Ndiema anadaiwa kumezea mate.
Sasa hiyo ndio imeleta sasa, msichana akasema hapana, mambo sikaenda kwa DCI. Sasa maneno ilikuwa inaendelea kwa sheria.
Madaktari wanasema kwamba wamefanya kila wawezalo kuyaokoa maisha ya Cheptegei, japo wanaonya kuwa yuko hatarini, kwani alipata zaidi ya asilimia 80 ya majeraha mabaya.
For the medical people, that's quite intensive. So she's really on full support in terms of fluids, in terms of medication.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na hebu sasa tujiunge na mwanahabari mwenzangu.